Bwana Yesu apewe sifa, wana wa Mungu na wanaotusikiliza asubuhi ya leo au siku ya leo. Kwa majina ninaitwa Apostle Deus Simon wa huduma ya utume kwa mataifa yote. Tunapatikana mkoa wa Mwanza, maeneo ya Nyakato. Na kwa sababu hiyo, bila kupoteza muda sana, tunahitaji tujifunze somo letu linaitwa vizuizi vya baraka. Kuna kipindi cha nyuma, kuna somo letu unaweza ukalikuta linaloeleza vyanzo vya baraka. Lakini leo pia tujifunza somo lingine inaitwa vizuizi vya baraka. Vizuizi vya baraka, baraka zipo ila zinaweza zikazuiliwa. Maana Mungu alisema hivi, neno la Mungu linasema kila mnachokiomba kiko karibu na nyinyi. Na kwa nini nasema hivyo? Kila chochote tunachokihitaji hapa duniani kipo. Biblia inatueleza kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu aliumba kila kitu kipo duniani. Hakuna kitu ambacho hajaumba. Kila kitu kipo. Kwa hiyo kama kuna kitu unakihitaji hapa duniani kipo. Kama unahitaji magari yapo, kama unahitaji majumba yapo, ardhi ipo. Kwa hiyo kila kitu unachokihitaji kipo, Mungu ameshakiweka tayari. Lakini kuna hali fulani ya kuzuiliwa usipate kile kitu. Adui ana tabia ya kuzuia. Unaweza ukazuiliwa kupata kile kitu, au Mungu anaweza akazuia. Mungu anaweza akazuia au adui anaweza akazuia vile vitu visije kwako. Lakini baraka, kila mtu anatakiwa kubarikiwa na kufanikiwa. Sasa kwa nini tumesema kwamba kuna vizuizi vya baraka? Vizuizi vya baraka vipo. Mojawapo tunataka tuangalie kwenye kitabu cha Hagai sura ya kwanza na ule mstari wa 10. Kitabu cha Hagai sura ya kwanza na ule mstari wa 10, Biblia inasema, basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Unaona, mbingu zimezuiliwa na nchi imezuiliwa. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mvua hainyeshi, utafikiri mvua haipo ila imezuiliwa. Unaweza ukashangaa nchi watu wanalima vitu mazao hayaji, watu wakawa wanafikiri hii hali zimeharibika. Imezuiliwa kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inaweza ikazuiliwa ardhi isitoe, na mbingu zinaweza zikazuiliwa zisitoe. Lakini aliyezuia hapa tunamuona ni nani? Ni Mungu amezuia. Kwa nini ameamua kuzuia? Anasema nami nikaita. Huyu ni Hagai sura ya kwanza na ule mstari wa 11 inasema, nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi na juu ya milima na juu ya nafaka na juu ya divai mpya na juu ya mafuta na juu ya kila kitu na juu ya kila kitu itoacho nchi na juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya kazi zote za mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona hali imetokea, baraka zote zimezuiliwa, nchi imezuiliwa kutoa chochote na mbingu zimezuia kutoa chochote. Kwa hiyo na kazi ya mikono yote utakayoifanya, mbingu zikishakataa na ardhi ikakataa, kila utakachokifanya lazima kitaharibika. Kwa hiyo watu wanaweza kuwa wakashangaa kipindi hicho. Sasa kipindi cha Hagai watu wanashangaa, wanaona wanaendelea kufanya vitu vinaharibika, hawajui kumbe kuna mtu aliyezuia. Aliyezuia ni nani? Mungu ameamua kuzuia. Kwa nini Mungu akachukia, akapata kuchukia? Nyumba yake Mungu imeharibika, watu wakaacha kutoa zaka, watu wakaacha kuitegemeza kazi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akachukizwa na hayo mambo. Watu wakawa wanaleta sadaka za vilema nyumbani mwa Bwana. Watu wakawa wanaleta vile vitu vilivyoharibika haribika na wamletea Mungu. Mungu akazuia. Maana Mungu kwa nini aliamua kuzuia? Kwa sababu hivi vitu ni yeye aliyewabariki. Na baada yeye kuwabariki, wakamua yeye Mungu kuwa wanampa vile vibaya visivyofaa. Wakawa wanamletea ng'ombe wa vilema, kondoo ambao ni walemavu wasiofaa, ndo wakawa wanamletea. Mungu akasema sasa isiwe tabu, mimi nazuia kabisa, msipate chochote. Wakazuia kwa watu wakaanza kupitia kwenye tabu na shida na changamoto kadha wa kadha bila kujua kwamba kuna aliyezuia. Ndipo Hagai alipoamua kuanza kuomba kwa bidii sana. Ndipo Mungu akaanza kumweleza hiki kitu. Akamwambia mimi nimezuia, mbingu nimezizuia zisitoe mvua, ardhi nimeizuia isitoe matunda, na kila kazi ambazo wanazifanya lazima ziharibike. Hagai alitaka kujua. Na mimi nikueleze tu mpendwa, Maeneo yoyote unayopitia kwenye maisha yako, kuna wakati kuna changamoto ambayo inakukabili. Kuna muda unatakiwa kuchukua hatua kutaka kujua. Hagai alitaka kujua, kwa nini tunapitia kwenye changamoto hii? Kwa nini tunapitia kwenye shida hii? Akataka kujua, ndipo Mungu akamweleza, mimi nimeamua kuzuia mwenyewe Mungu, na nimeita joto lije, kazi za mikono ziharibike. Mungu ameamua mwenyewe kuzuia hiyo kitu. Mungu ameamua kuharibu hiyo kitu mwenyewe makusudi. Kwa nini? Kwa sababu wameacha kutoa zaka, wameacha kutoa vitu vizuri kwa Mungu, kwa hiyo wamejipenda wenyewe. Kuna mara anasema nyumba yangu imeharibika, nani aliyeona hii nyumba katika utukufu wa kwanza? Mungu anaeleza nyumba yake imeharibika, asema nyinyi mnakaa katika nyumba nzuri, lakini nyumba yangu imeharibika. Mungu akapata hasira. Lakini pia tuendelee kuangalia mtu mwingine ambaye anaitwa Eliya. Eliya aliwahi kusimamisha nini? Mvua. Eliya aliwahi kusimamisha mvua. Watu wakapita kwenye tabu na changamoto kali na kukosa maji na nini, lakini aliyesimamisha mvua ni Eliya. Unaona? Kwa hiyo kama kuna kitu hakiji kwako, ujue kuna mtu amezuia. Eliya amezuia. Lakini mbali na hapo, Danieli akaomba maombi. Wakati Danieli anaomba maombi, anashangaa majibu yake hayafiki. Anafikiri ni kitu cha kawaida, labda Mungu hajamjibu. Kumbe Mungu ameshatoa majibu, ila shetani yuko mahala amezuia. Amezuia majibu yake yasije. Mpaka alipolalamika sana, ndipo malaika mkuu akaja kuhakikisha kwamba majibu yake yanamfikia Danieli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama kuna kitu hujakipata sasa hivi, si kwamba Mungu hana vitu. Mungu ana vitu vingi, maana anasema fedha na dhahabu zote ni mali zangu. Lakini anasema vitu vyote vilivyoko duniani vyote ni vya kwangu. Kwa hiyo anaweza akapenda akampatia mtu yeyote amchaye. Kwa nini wewe mwana wa Mungu unatakiwa kupata, unayemcha Kristo? Kwa nini upate? Maana Biblia inasema tumenunuliwa kwa damu ya thamani, tumefanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo sasa hivi sisi tunaitwa wana wa Mungu. Kama umeokoka unakuwa mwana wa Mungu. Baraka hauzipati duniani kwa sababu wewe uko duniani au kwa sababu wewe ni mwanadamu. Kuna baraka unazotakiwa kuzipata kama mwana wa Mungu. Na kwa sababu hiyo kuna baraka unatakiwa zikuijilie kama mwana wa Mungu. Kuna urithi unaotakiwa kuupata kama mwana wa Mungu. Kwa hiyo ukitembea kama mwana wa Mungu kuna baraka unatakiwa kupata. Kwa sababu gani? Kama huzipati ujue kuna vizuizi. Aidha Mungu mwenyewe amezuia, kuna mahala hujatenda vizuri, au ibilisi amezuia ili usipate. Na ili upate lazima ung'ang'ane. Kwa nini kuna mtu anasema hivi Mungu haoni kama mimi na uhitaji? Mungu anaona. Ndio maana akasema ombeni bila kukoma. Lakini akasema mamlaka nimewapa nyinyi, mkifunga mnaweza kufunga na kufungua. Kwa hiyo unaweza ukang'ang'ana kufungulia baraka zako zije. Unaweza ukang'ang'ana kile kilichozuiliwa kije. Kwa nini Danieli mpaka Mungu akaamua kumtuma malaika? Danieli aliendelea kung'ang'ana kupata majibu yake. Inawezekana wewe umeomba kwa kipindi fulani ukaacha, hujang'ang'ana, ukasema Mungu ananiona, ngoja nimwachie Mungu. Unapomwachia Mungu na Mungu na yeye anaacha. Danieli kama na yeye angesema siku nilizopanga kuomba nimemaliza, nikae tu majibu yatakuja, asingepata. Lakini kwa kuendelea kung'ang'ana na kulalamika, majibu yake yakatokea. Na wewe ninakushauri mwana wa Mungu, endelea kung'ang'ana. Kuna vizuizi vya baraka, baraka zako zimezuiliwa. Angalia, kuna baraka nyingi zako ambazo zimezuiliwa. Lakini Paulo anasema tulijaribu kutaka kuja kwenu mara nyingi, lakini shetani alituzuia. Unaona, watu wanasubiri injili iende kwao, haijafika. Kwa sababu gani? Shetani amemzuia Paulo asiende pale. Shetani amezuia mitume wasipeleke pale injili. Inawezekana na wewe kuna changamoto unayoipitia, watu wazuri wa kusaidia hawajaja. Si kwamba wale watu hawapo, wapo, ila shetani amewazuia wasije. Si kwamba baraka zako hazipo, zipo, lakini shetani amezizuia zisije. Kama Paulo aliweza kuzuiliwa na shetani asipeleke injili, inawezekana wewe ukazuiliwa baraka zako. Inawezekana huduma yako ikazuiliwa, inawezekana elimu yako ikazuiliwa, inawezekana ndoa yako ikazuiliwa, inawezekana watu wa muhimu ambao wanafaa Mungu anaowaruhusu kutoka mashariki, kutoka kaskazini na kusini wanaokuja kwako, shetani amewazuia wasije kwako. Shetani amezuia wasije kwako. Kwa hiyo ninakushauri sana, kazana kuhakikisha unaomba mpaka zile baraka zako zinatokea. Ondoa vizuizi vya baraka. Ondoa vizuizi vya baraka siku ya leo. Mwambie Mungu, naomba unisaidie, unitumie kama chombo chako, niondoe kila kizuizi chote cha baraka zangu. Vizuizi vinaweza vikawepo, na kuna wakati mwingine utamueleza Mungu, atakusemesha kitu. Kama ni Mungu mwenyewe ameamua kuzuia, atakusemesha kitu. Kama Hagai alivyosimama akaomba, Mungu akamueleza kitu.
Kwa hiyo inawezekana kama ni Mungu mwenyewe amezuia, atakueleza anataka ufanye nini. Lakini kama ni ibilisi, shetani amezuia, na shetani atatoka na baraka zako zitakuja. Na kama kuna Mungu anataka ufanye kitu, atakueleza kile ukifanya kile kitu baraka utaona zinatokea. Kwa hiyo mimi ninakuombea asubuhi ya leo, hakikisha unaomba Mungu akusaidie, akuondolee kila vizuizi vya baraka, ili zile baraka uzipate, ili kusudi la Mungu litokee kwenye maisha yako. Mungu anataka ufanikiwe, Mungu anataka ubarikiwe, Mungu anataka ustawi, Mungu anataka ufanikiwe, uwe mtu mkubwa. Mungu ndo kila anachokipenda. Anapenda wewe uliyeokoka uwe na baraka nyingi zitumike kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Sio kwamba walioko kwenye ufalme wa giza ndio wanatakiwa kubarikiwa, hapana. Walioko kwenye ufalme wa Mungu wanatakiwa kubarikiwa zaidi kuliko walioko kwenye upande wa ufalme wa giza. Lakini wa ufalme wa giza wanapambana kuhakikisha kile kinachowazuia wanakiondoa. Lakini natakiwa na wewe mwana wa Mungu, pambana. Mungu ni baba yako. Pambana, mwambie Baba, naomba unisaidie, kila kizuizi kinachonizuia nisilisi baraka zako uniondolee kwenye maisha yangu. Inawezekana ni Mungu amezuia au adui amezuia. Mungu akubariki sana. Ninakuombea asubuhi ya leo, hakikisha unaondoa kila kizuizi cha baraka na baraka zinakujilia. Ukifuatilia hili somo vizuri, ukamwambia Mungu kila kizuizi cha baraka zangu ninakiondoa, utaona kinaondoka. Ukimwambia Mungu, omba maombi ya toba kwanza. Ukitaka kuomba Mungu akusaidie, omba kwanza maombi ya toba. Mwambie Mungu, inawezekana kuna mahala nimekosea, imesababisha baraka zangu zisije kwa sababu umechukia ukazizuia mwenyewe. Omba toba, Mungu akusamee na Mungu wa rehema. Lakini kama sio Mungu ni shetani, hakikisha unaomba. Baada ya kuomba maombi ya toba, Mungu anakusamee. Baada ya kuomba maombi ya toba, Mungu ataonea, ataachilia huruma zake zije kwako. Na Mungu lazima atakusemesha. Kama ni yeye amezuia, anataka kitu ufanye, atakusemesha. Lakini kama ni adui, pia Mungu anaweza akakusemesha au asikusemesha, ukaomba maombi ya vita na vile vizuizi vikatoka na ukawa salama. Hiyo ndo solution ya vizuizi vya baraka zako, na vizuizi vile vikitoka. Jina la Mfalme Yesu, naomba Mungu akubariki, uwe na wakati mwema. Amen.